Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Amani tuliokuwa nayo sisi, naona tulikuwa hatutaki kabisa kuahirisha. Yaani kuahirisha ile ilikuwa kama kumpa nafasi shetani.
Shetani.
Unaona hii ninachopitia sasa hivi, mimi nimekuwa ni mtu ambaye nasaidiwa sana kila kitu sababu ninapitia hali ambayo sijaizoea.
Nakuelewa.
Kwa sasa huu muda wote mnakaa, ujue shetani ana mbinu na ana nguvu. Muda wote unaweza kushangaa tena analeta vitu vipya, mambo yanakuwa magumu.
Kwa tulipige.
Lakini tumepiga ile sakramenti, na maana sasa hivi tupo sawa, yani hamna tena shetani kuingia tena aseme sijui kuna hichi kuna hichi. Ni ngumu.
Unastiki tu kwamba shetani angeharibu mpango. Yaani mngeendekeza shetani angeharibu.
Yaani shetani angeharibu mpango.
Na unahisi hiyo ndio ilikuwa nia ya shetani? Kitu kiharibike.
Shetani kwa shetani anapenda kutengeneza.
Sometime ukimbembeleza anatengene. Nikumbushe maneno ya padri na alituhusia nini tukiwa hospitalini tumefunga ndoa.
Padri bwana alipotukabidhi vile vyeti, alisema hii ndo hatimiliki. Wewe sasa hivi unamiliki huyu. Umeona, usije ukapoteza hii hatimiliki. Yaani hilo ndo neno nakumbuka sana alikuwa anasisitizia hatimiliki.
Hati miliki.
Kwa hiyo ndo hatimiliki. Yaani wewe unamiliki huyu, wewe unamiliki huyu. Umeona? Kwa ile hatimiliki nao tuitunze.
Ukimwangalia mkeo, ile issue ambayo ilitokea pale hospitali, aliipokeaje?
Sasa yeye alikuwa na wasiwasi zaidi kwa sababu alikuwa anahisi labda ninaweza nikaamka, unajua ile ni ajali, umepigwa pigwa, yani nilikuwa nimepigika sana. Umeamka unaweza ukapoteza kumbukumbu nisimtambue.
Usije ukakataa bure kwamba usio.
Ndio maana kipindi kile ambacho mimi nalala siamki, alikuwa akifika mara nyingi anaishiwa nguvu, anaanguka, wanambeba, wanampeleka nje, yani kama kwa hiyo hofu yake kubwa ilikuwa kwamba mimi naamka afu simkumbuki.
Kwamba sasa hapa itakuwa nini?
So yani kuhusu tu nime katika mguu tu nitakuwa hiyo ilikuwa haina issue.
Sio issue. Yaani alikuwa anahisi tu hutamkumbuka. No. Mke wako ni mwanamke wa aina gani? Unaamini kwamba kuna aina nyingine ya mwanamke angeweza kusepa? Unaamini hicho kitu?
Naamini.
Mke wako ni mwanamke wa aina gani?
Mrembo ana upendo wa kweli.
Na ukiangalia machoni anamaanisha
Anamaanisha.
kweli?
Tumekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi unaelewa, namuelewa na yeye ananielewa. Kwa
Yaani unajua kabisa huyu amemaanisha.
hiyo kwa sababu sijui kama angeamua labda kukimbia, hujui unakimbilia nini. Maana shetani anaweza akakuvuta kwenye mema. Sasa shetani alikupa nguvu ya kukimbia, akapeleka kwenye balaa, bora ungebaki kotini.
Anakupeleka kwenye balaa lingine.
Kwa ndio
Nataka nikuoneshe mwanamke wa historia kidogo, mwanamke ambaye mume wake baada ya kukatika mguu yeye ndo alienda kwa mchungaji. Nielewe. Yaani baada ya mumewe kukatika mguu yeye ndo alienda kwa mchungaji akamwambia mchungaji, I want kufunga ndoa na mume wangu hivyo hivyo huku hana mguu. Umenielewa? Yaani hivyo hivyo mume wangu hana mguu, nataka kufunga naye ndoa. Bro, mtoto wako kwanza ana miaka mingapi?
atimiza 4.
Umesema mwingine suni anakuja. Umepanga familia yetu tu na watoto wangapi?
I say
Wasiwe tu wengi. Mbona unafikiria hivi mwanangu, unataka kuanzisha timu nini? Maana linajifikiria hilo. Wangapi tena?
nafikiria kwa sababu nilikuwa natamani watatu, lakini kwa sasa hivi kama nimebadilika kidogo na Mungu atatujalia.
Watatu ulikuwa unatamani kabla hata hujapata ajali. Sasa hizi sababu ya ajali unataka kupunguza mmoja?
Na nataka yani waje kadri Mungu anavyotujalia.
Atakavyotaka yeye. Sasa umjui Mungu atakuja 18 bro. Bro. Nitie shemeji Tino au shemeji Kagoma. Tino. Wako wanawake, wako wanaume. Situation hii ni ngumu, kukimbiana lazima. Tushauri. Huyu ameshakukuta Tino, tushauri. Wewe unajua ugumu ulivyo. Wanawake wachache angeweza kukaa hapa.
Ni kweli.
Hata angekuwa mwanaume mke wake mguu umekatika. Amini mimi Tino. Mimi nishaenda sehemu watu wamekimbia wake zao, Ameacha familia zinateseka. Tushauri Tino.
Kwa ila siamini kama kulikuwa na upendo wa dhati kama unakimbia. Yaani mara nyingi mapenzi ya siku hizi bwana, bora hata zamani tulikuwa tunasema baba jinsia ya kiume ni wa watu fulani wasumbufu, lakini sasa hivi utandawazi hadi wadada nao wa moto sana.
Wakorofi wakorofi, Nao wamebadilika.
Kwa hiyo yani mnaweza mkaanzisha mahusiano ambayo wote wawili kila mmoja kuna kaupendo fulani anako, lakini anavizia na yule naye anavizia.
Kama tunaviziana
Kwa hiyo mnaviziana. Kwa hiyo ikitokea issue ndogo tu kila mtu anapita na njia yake. Lakini kama upendo ulikuwepo wa dhati kabisa, ule ambao hauhusiani material things. Kwa hiyo ina maana ni rahisi kumvumilia mwenzako. Ni rahisi sana kupata mtu mwenzako akipata tatizo bado wote mkabaki mkastay positive. Kwa hiyo ni upendo tu wa dhati.
Yaani ni tafuta anayekupenda kwa dhati.
Sasa na kuna kutafuta kupenda kwa dhati, utajuaje kupenda kwa dhati na shughuli ilivyo.
Shughuli. Hiyo shughuli. Lakini kikubwa tukutane tunapendana ili kusudi tuvumiliane. Au unaniambiaje?
Ni kweli. Na vile vile tujifunze, yani kuna kitu cha kujifunza. Tujifunze kufanya vitu vizuri hata kipindi ambacho mabaya yanatokea.
Ndani ya humo humo kwenye mabaya tujifunze kufanya vitu vizuri.
Kufanya vitu vizuri.
Bana Tino anatuambia ndani ya mabaya vizuri vitokee pia. Yaani sikuna mabaya yanaendelea lakini vizuri vitokee. Yako maandiko yanasema wanaume muwaheshimu, I mean wanaume muwapende wake zenu na wanawake muwaheshimu wanaume zenu. Kwa nini maandiko yanasema hivi? Kwa sababu waligundua sisi wanaume kwenye kupenda Alafu wakagundua pia wanawake kwenye kutii. Kwa hiyo wanaume wapendeni wake zenu, wanawake watiini wanaume zenu. Ni vizuri ukampenda akakutii. Shemeji amegoma? Nilijua tu. Yaani nilielewa ulipochelewa. Nilielewa. Niamini mimi ulipokuwa unachelewa nilijua tumeshakataliwa. Kaka, ni vizuri tuwapende watutii.
Ni vizuri.
Ni vizuri eh? Kwa nini yeye asinipende?
Yeye kuna kukutii, kuna kukuheshimu. Naona upendo utakuwepo tu. Upenda tu.
Anaitwa Tino. Tino, mimi nakushukuru bwana na nikuombe radhi nimekusumbua, lakini kwa sababu nilitoka Iringa mbali nikasema siwezi kukuacha Tino, lazima nikusumbue. Shemeji kagoma bwana. Msemee chochote. Msemee chochote shemeji kagoma. Shemeji hata kukusalimia tu kweli kweli shemeji nimetoka Iringa. Mwanangu jaribu kunisomeshea shemeji. Uwezi kunisomeshea hata nimpe salamu, mwambie bwana umchizi katoka Iringa ujue.
Toka Iringa kwa ajili yake.
Yani parefu, hem jaribu kunisomeshea mwanangu. Tino, mimi naomba nangu mwanangu niende.
Sina asanteni pia.
Nakushukuru sana mwanangu. Na nimekusumbua mgonjwa, lakini ilikuwa haina ujanja.
Ni kweli.
Umeshawahi kufika Iringa?
Iringa.
Iringa Mambea Mbeya huko.
Iringa hapana. Ule ukanda bado.
Yaani bro wewe hizo ardhi zako unapima ardhi za Dar es Salaam na Dodoma.
Sijapata project ya huko.
Hujapata. Karibu sana bwana, ukipata nafasi ibuka kidogo au vipi? Mimi bwana naitwa Edo, natoka radio moja inaitwa Ibon.
Nashukuru sana. Edo. Ibon.
Iko Iringa pale. Yule pale bwana anaitwa Nelly, naye ni mwenyeji wa Iringa.
Okay.
Yeye ndo kanisaidia kidogo kuniconnect mpaka nimekufikia. Kwa hiyo bwana Nelly alimpigia bwana Pasco, huyu hapa mwanao kabisa.
Sawa sawa.
Huyu mwanao ndo amesema, anasema alikuwa anapiga simu upokee. Sasa mimi nikawa na wasiwasi huku tunakwenda tutafika pale tukikataliwa. IFC ningewa mind. Tino, nakushukuru bro.
Naam. Asante.
Nakuheshimu bro. Mungu aendelee kukusimamia.
Nasi amina.
Bwana mwanetu huyo anaitwa Tino kama ambavyo nilikuambia. Tino, simama Tino kama tunarudi ndani kama tunatembea au tuisukume baskeli. Hii si hapa mchanga tu kama tunarudi zetu ndani hivi. Ngoja nikupe nani gongo kidogo.
Nakupigia samani kidogo.
Mwanetu bwana Tino, ushirikiano wa kutosha. Sasa nafikiri ni time ambayo nimwache mwanangu akapumzike. Amenisaidia kwa kweli. Yes, I keep telling you, mkono wako una M. M manake marehemu mtarajiwa, M manake mlemavu mtarajiwa, M manake maskini mtarajiwa. Tino hakuwahi kufikiria hata siku moja kwamba kuna siku ataamka akapate ajali. Na huwezi amini bwana, ilikuwa ni siku ambayo Chelsea, unakumbuka walikuwa wanacheza na nani?
Sikumbuki ilikuwa nacheza na.
Kwa sababu bwana Tino mpira wenyewe hata hapendi, yani alimkuta tu. Ni siku ambayo the Blues Chelsea walikuwa wanacheza, mwanaye akamwambia bwana Tino, nipeleke nikacheki mpira, na jamaa alikuwa mgeni, huwezi kumchomolea mgeni, angekuona mchawi, ikabidi ampeleke kucheki mpira.
Hiyo ndo ilikuwa mwisho wa Tino kumiliki miguu miwili, kwa sababu alipigwa na treni na mguu katika. Lakini kama ambavyo tulisema, kila kitu kinatokea kwa sababu. Mke wake Tino na Tino wamefunga ndoa kanisa, ndoa ya kanisani imefungiwa hodini hospitalini. This is wonderful. Brother, tuenzetu ndani ukapumzike bwana. Yes, ameanza mdogo mdogo sasa. Kaanza mdogo mdogo kwa sababu kidonda bado kibichi. Of course jamaa toka apate ajali haina hata zaidi ya wiki mbili. Kwa hiyo anafanya mdogo mdogo na kitakauka. Tino ameniahidi kwamba Edo, naamini nikikaa sawa nitaweka mguu wa bandia, na usingejua Edo, umejua tu kwa sababu watu wameshatangaza na kuongea, ila usingeweza kujua. So tunaamini huu mwezi wa 10 wa 11 kidonda kitakuwa kimeshakauka. Tutaanza kufanya mitikasi ya mguu wa bandia. Sawa Tino? Namba yangu Pasco atakupa. Ukijisikia leo nataka nimpigie Edo, nahitaji chochote kwa Edo, nipigie simu.